Tatawari leo hii anapiga magoti mbele ya Anmol na muomba msamaha. Hivyo kuanzia sasa Anmol amekuwa daktari na hakuna shida kabisa kati ya Tatawari na Anmol. Tazama Rishi na Anmol warudi kwa pamoja wakiwa tayari washatimiza lengo lao daktari. Familia nzima ilikuwa nje kwa ajili ya kuwapokea, wanaingia na ndinga moja hatari sana ya kifahari. Tazama Anmol anashuka kwa mbwembwe nyingi sana, kwa sasa ashakuwa daktari nguri. Pia na Rishi naye amekuwa daktari mara baada ya Anmol kumshawishi na kumsaidia kwa ukaribu sana. Hivyo tunaweza kusema kwa sasa wote wamekuwa madaktari na Anmol hatimaye amekuwa daktari licha changamoto nyingi sana. Kumbuka kulikuwa kuna changamoto ya pesa na pia mtihani alipata changamoto kubwa sana ya kuambiwa ameibia majibu. Hivyo kuanzia sasa mpaka Tatawari mwenyewe amemwomba msamaha Anmol na hakuna tofauti yoyote kati yao. Tazama familia nzima leo hii inajivunia Anmol, kwani Anmol ndio mtu ambaye amemsaidia Rishi kuwa daktari. Basi wanampa zawadi ya kibango cha kuonyesha kwamba yeye ni daktari, na familia nzima ikiongozwa na Tatawari wanamuomba msamaha Anmol. Tatawari anasema nilifanya makosa makubwa sana kutokuamini Anmol na Sonakshi hakufaa kabisa kuwa mkamwana wangu, hivyo kuanzia leo naomba unisamehe sana. Tazama Tatawari amekuwa mnyonge, kama unavyomjua ni mtu mtata sana, lakini leo hii amekuwa mnyonge mbele ya Anmol na hapo hapo anaamua kumpigia magoti ili mradi aweze kumsamehe. Tazama anamwambia Anmol wakumbatiane, na hapo hapo anashuka chini na kumpigia magoti Anmol. Hapo hapo wanakumbatiana na kila kitu kinakuwa kimeishia hapo, na huu ndio mwisho wa tamthilia ya Anmol. Hivyo kuanzia sasa usitegemee kupata mwendelezo wa tamthilia ya Anmol, kwani hapa ndio mwisho na Anmol tayari ashabahatika kuwa daktari. Je, unadhani jambo gani litatokea katika tamthilia zingine?